Mzee aniaje? Aha, kwa majina?
Naitwa Manyasi.
Manyasi. Hiyo ni jina kutoka wapi?
Ah, Manyasi ni jina tu, yani ile tu ya ki ethnic name, yani from the Luhya side.
Western. Ingo.
Ingo kabisa, huko ndo penye mimi natoka.
Lakini Ingo sina kuwaga, nasikia kuna kuwaga na ma tribes kibao. Zinakuwa ni tribes kangapi?
Ni around 40 something sub tribes, lakini specifically mimi natoka side ya Marama.
Wa? Wa?
Marama, Marama.
Marama. Ala, that's nice. Hey, interesting. Sasa Manyasi, hapa kuna topic fulani tunaongelelea leo. And hii topic, I think hii ni kitu inafaa ikwe kama iko declared kama national disaster because ina affect mostly men. Na hii issue iko hapa hivi ni alcoholism. So unaweza penda kujua, are you first of all, do you take alcohol?
Kitambo nikianza I used to take alcohol, but siku hizi nilifika place nikaanza ku abuse alcohol instead of taking alcohol. Yeah.
Kwa abuse unamaanishaje?
Ku abuse ni ile kukunywa beyond reasonable amounts. Yeah, kutake unajua ile inafaa unachukua tu kiasi yenye inakubamba. Na 90% ya individuals wanakunywa tei kusahau shida zao, like yani hakuna ule msee, ni very rare upate msee amekunywa tei for more than 2 years mwenye anakunywa tei ya kujibamba.
So kama mtu anakunywa pombe in moderation iko allowed, lakini mostly people nowadays ni kama wana self medicate kunumb whatever they are going through.
Yeah, it's a form of hibernating. Unajaribu ku sugarcoat vitu, una cover up problems zako na some small excitement na alcohol. Ile fun sana sana wasee wakikuwa young, young nasema sana sana ni 25 and below wanakunywa tei ya kujibamba because most of them unapata hawana responsibilities, like hawana vitu mob zinaendelea kwa maisha yao. Lakini kuna certain age ukishafika above 25 unaanza kukunywa pombe kujaribu kusahau shida, ama there is a certain form of reality you are trying to escape from.
Hebu kwanza Gota, umejiexplain vifiti sana. Sasa mister, nataka unipatie experience yako na hii tei. Unaweza sema imekusaidia nini kimaisha ama imekuharibia maisha? Is there any advantage ama nataka uniexplain yetu?
At first mi unajua nilianza kunywa tei nikiwa mless sana. Mi nilianza kunywa tei nikiwa around 7 years immediately after mzae wangu amepass. So nilikuwa na brother yake most of the time, na brother yake alikuwa mlevi, alikuwa alcoholic. So alikuwa na come home na matei ameziweka kwa koti yake hivi hivi zile sachets. Sasa hapo ndo nilikuwa naziba na lamba lamba kiasi kiasi. Then pia kuishi ocha side ya Waluo, unajua chang'aa na busa ni vitu za kawaida. So ile kuonja onja ile once once, ati nilikuwa nakunywa like tei ile kuonja onja during events, vitu kaa hizo. Kaja nikamaliza primary, kaingia high school. High school hapo pia tulikuwa tunajificha ficha kiasi kiasi, tukienda games tunachukua chukua ile once once. Sasa pale place ilikuja ikaribika zaidi sasa after nishamaliza high school. Sasa nikakuja Nairobi, nikaenda Juja, nikaenda JKUAT main campus. Sasa hapo unajua niko na freedom, niko na pesa ya HELB, niko na mapesa zingine za mashughuli ndogo ndogo hapa na pale. So hapo si unajua tu kampo hiyo kujifunza ABCD ABCD, tukaanza kukatakata maclubbing Thika wapi wapi.
So mostly ni peer pressure kutry kufit in.
Hiyo kufit in pia na pia ile kutry kuexplore some new things zenye sikuwa nimezipitia. Unajua tulikuwa tunaambiwa tu kampo ni fiti, kampo ni ABCD, so tulikuwa tunatry kuexplore. At that particular time tei ilikuwa tulikuwa tunakunywa tei ya kujibamba. Like hatukuwa tunakunywa tei like ile ati sijui ya kusahau shida. Ile ilikuwa inafika Friday, tuko mabwe kama kadhaa hivi, tunasema kila msaa tuwe maybe rwabe rwabe tushike mzinga. Yani tulikuwa tunajibamba yani.
Hebu ngoja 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 tu kidogo. Umetupeleka mbio sana. Sasa before tuende hiyo segment ingine yenye utatuambia ilifika wapi zikalipuka hadi ukaanza ku abuse. So bro, ningependa utuambie ni wapi ilifika hadi ikalipuka ukaanza ku abuse hiyo pombe.
Nikikuwa kampo all that time ilikuwa tei ya starehe, kwa tei ya kujibamba sana. Sasa unajua ukishamaliza kampo after graduation, kila mtu anakuwa na dreams, I want to be this, I want to be that, I want to be big, vitu kama hizo. So ukishatoka hivi after ushamaliza kampo, sasa reality inaanza kukuhit, struggle za kupata job, vitu kaa hizo. So hizo struggle zote combined zinaanza kukudrain polepole towards depression. So because umesoma, kuna wasee wana expect, familia yako ina expect maybe ukuwe msee fulani, wana expect maybe ukuwe level fulani, ukuwe umepata wera, ukuwe uko hivi na hivi na hivi. Na hizo vitu zote si venye system zina apply saa hizi in our country. Unapata wasee wengi sana wana graduate, wasee wanakuja tu hivi. Unajua pia kuna ile venye familia ina exert pressure excess ile, ah, we mbona hujapata kazi, ona wenzako wameendelea hivi, wenzako wamefanya hivi, wamefanya hivi. So the only escape route inakuja inakuwa nini? Ni tei. So ukisha kunywa tei unapata ile small fantasy kidogo, dopamine yako inapanda, unajibamba kiasi. Zikirudi chini tena unataka kuziboost back because ukirudi chini unakuwa more depressed.
Sasa hivyo ndio venye mimi ilianza kunihit yani.
In short, ilikuwa inakusaidia ku escape reality because reality vitu kwa ground hazikuwa zinaenda vile ulikuwa unataka ziende.
Venye nilikuwa nime expect vitu hazikuwa zina move. Alafu sasa unajua sasa hiyo time sasa hiyo ndio the only place ningepata escape route. Unajua nikipatana hapo na walevi wenzangu tunajiconsole, tunakunywa. Sasa unaanza kujidrain hivyo pole pole, unakuja unaanza kupata maybe kama ulikuwa unakunywa once per week, unaanza kunywa daily. Na hiyo daily sasa inakuja inaanza kufika place unaanza kuwa lala amka. Lala amka, I mean ukiamka kutoa lock umekunywa the whole day. Sasa unakuja unapata una waste so much of your time. Hata hiyo job yenyewe inafaa utafute, unapata hautafuti, ama hata ukiipata unaiharibu.
Kitu nimeget with your story is that kitu ilikutrigger hadi ukakuwa alcoholic sasa, ukaanza kuiabuse. It's all about the expectations from your parents, from the society. Hata wewe mwenyewe ile place ulikuwa unafaa ukue at that age umemaliza kampo.
Yeah, alafu unajua unafika place hata wewe mwenyewe una lose confidence in yourself. Unakuja unaanza kusettle for less. Sasa unaanza unajua kuna certain place ukifika in life kama vitu zako haziendi venye ulikuwa umeziproject earlier, unafika place whereby sasa hata unaacha kulive nini your dreams, sasa unaanza tu kulive for survival. Where as long as leo imeisha uko fiti, you don't care about tomorrow. Alafu unajua once unaanza kusink into drugs sana, inafika place unajidetach from people, unajidetach from watu wanaweza kukusaidia, unajidetach hata from your own family, yani unataka tu life yako as an individual. Alafu pia swali inafika place wasee pia wana lose trust in you, whereby hata ukiambia msee ni aje nataka hivi na hivi, 90% of them watachukulia tu, ah, huyu anataka pesa ya tei, huyu maybe hata amechanganyikiwa, huyu ni mtu, yani you feel like yani unakuwa kama less of a human being. Wase wengi wana lose hope na wewe, hata wale walikuwa na role na wewe maybe washapiga hatua to some particular extent, wanaona maybe hata si ati wanaona, wewe mwenyewe ndo unaona like yani sifai kukuwa na wasee kaa, so unajiseclude. At the end of the day unaanza kutembea tu na wasee wengine tu wenye pia wako na in the same state kaa wewe. Yeah.
Ah, nimekuget. Ni message gani unaweza patia watu maybe member wa familia yao amedelve into alcoholism na maybe familia yao it's like ni kama wamewatoa karibu nao because wanaona maybe huyu mtu anawaibisha, maybe huyu mtoto wao ame amount to nothing, amekuwa useless because alcohol imemwaste. What message will you give that family? Maybe anapitia ile kitu ulikuwa unapitia, wewe ungependa kutreatiwaje hiyo time? Ungependa familia yako ikutreataje hiyo time?
Ningependa kuambia at first, hakuna siku yenye itaifika wasema ati all glory is lost. Glory is only lost when somebody is dead. As long as somebody is still breathing, glory hakuna glory yote imelose. Na hawa wasee bado wanawahitaji sana. As much as mnawapush away ama mnaona wamechanganyikiwa to some extent, hawa wasee mkikaa nao na have some deep conversations with them, hawa wasee they still have some hope and some life in them. Lakini sasa kuna vile hawajapata msee wa kuitrigger back, because wakijaribu kuitrigger back, nyinyi wenyewe kama familia mna feel disappointed. Kuna zile some words familia pia waongea, friends wanaongea, so wanaona hata hakuna hata haja ya kujiexpress. Juu hata nikienda kuambia, tuseme kama wewe ni babake, nikienda kuambia budangu, budangu ataona tu, ah, mimi ni mlevi, hata saa hii ina haja, yani una get. Lakini the best thing unaweza ukafanya, hawa wasee ni binadamu, wakaribisheni karibu, waeke closer, waongeleshe. Hakuna kitu yenye haiwezi kafixiwa kwa hii dunia. That's what I believe.
And also to add to what Manyasi has said, the devil attacks what's valuable. Kama umekam kunotice, watu wenye wanakuwaga na potential ndio unapataga wanakuwaga alcoholics. So usiwahi dharau mtu simply because unapata sahii ni mlevi, unaanza kumuita names. Kama God hajamalizana na yeye, hufai kumalizana na yeye. Kama bado ako alive, inamaanisha bado purpose yake kwa hii earth iko valid. So Manyasi, acha nikuulize question nyingine moja. Saa hii na usitudanganye, umekuwa sober for how long?
So far nimekuwa sober for one month size.
Proudly, one month.
Only one full month. Though imekuwa tough lakini it's worth it.
Congratulations msee. Ninajua one day at a time. Ndio.
Ah, kabisa kabisa.
So na kama wakati maji ile time ulikuwaga ni kama tuseme ulikuwaga uko addicted, ulikuwa na feel aje morning ukiamka, life yako ilikuwa aje? Nini ilikuwa na kutrigger mpaka unasema lazima leo nikate maji ndio nikuwe normal?
Ah, si ni tu unaamka uko wasted, uko hopeless. So unasema tu yani acha tu iharibike kabisa. Because sasa there's nothing else yani imebaki, ni acha iharibike iharibike.
Kama mbaya mbaya.
Ah, si hivyo ndio ilikuwa tu sasa.
Okay, na sasa hivi uko sober, ni experiences gani zenye unaweza sema ziko positive towards you, zenye unaweza advise mtu mwenye anakunywa tei daily, unaweza mwambia ni aje sobriety ni fiti?
Sobriety ni fiti sana. Alafu unajua ukishakuwa sober for some time, unakuja una realize there is more to life. Kuna vitu mingi sana zenye ukikuwa high throughout huwa una lose. Kuna vitu mingi sana zinakupita.
Hiyo moment of fantasy yenye kidogo yenye uko nayo, una escape reality. Kuna a lot, kuna vitu mob sana poa hapa nje zenye uweze ku experience. Na sana sana hata ndio ufike hiyo level, mimi naweza nika advise youth yoyote, tafuta kitu yote yenye inaweza kutrigger back to life. Kama mimi on my side, kitu yenye imenitrigger back to life without lying ni my last born. Venye nilipata tu mtoi wangu wa mwisho, kuna vile tu I saw some light back. Yeah, hiyo ndio kitu imenitrigger kukuwa sober.
Ah, that's so nice. So Mr. Manyasi, ningependa kuuliza question ya mwisho. If someone anajipataga ana quit then ana relapse, unaweza advise aje mtu mwenye anashinda akiacha tena anarudia?
Naweza nikamwambia na as long as uko na hiyo intention ya kuquit, hata ukirelapse even 100 times, we usichoke, itafika tu time na itakuwa imeweza. Usichoke hata kama uta relapse how many times, as long as uko na hiyo nini, uko na hiyo intent, you have that particular intent, one day uta settle that particular intent.
Na mmesikia nini? As long as you have the intention to quit, hata urelapse mara ngapi, mara thao, one day you are going to quit. Manze Manyasi, thank you so much. Thank you so much for your time. Hata mi nimelearn a lot from you. Na uko wapi sahi?
Tuko kwenye streets na
Na Stamminah Gusto.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey yo, Red